Mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele, nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, ni wewe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo nakufundisha aina za wanaume watamu. Na utakapokutana naye tu mara ya kwanza amekutongoza tu, jua kabisa huyu mwanaume ni mwanaume mtamu sana kitandani, lakini vile vile ni mwanaume ambaye anayo kubwa sana. Zipo alama na dalili ambazo nakufundisha hapa. Kutana na huyu mwanaume, ujue huyu mwanaume ana mashine kubwa, lakini vile vile ni mtamu sana. Aina ya kwanza mwanaume, mtizame. Naanza kwa kuangalia zile dalili zake. Mtizame sana kidole chake cha gumba cha mguu. Kidole cha gumba ni moja ya vidole ambavyo vinatiaga ishara za maumbile ya mwanaume, kujua huyu umbile lake ni kubwa, huyu umbile lake ni dogo, na huyu umbile lake ni la saizi ya kati. Mtizame kidole chake cha gumba cha mguuni. Utakapomtizama utaona kidole chake ni kikubwa sana, kinene, basi ujue huyo anayo nene. Utakapomtizama utaona chembamba kirefu, hivyo hivyo maumbile yake utakuja kukuta hivyo hivyo. Nenda kufanyia utafiti, utakuja kunipa mrejesho hapo chini. Lakini utakapokuta kinene afu kafupi, basi na yeye ni hivyo hivyo muonekano wake huwa uko kwa babu. Sasa utajuaje kama mwanaume huyu ni mtamu? Mwanaume mtamu huwa ana dalili zake zote. Kwanza utakapomshika mwili wake huwa una moto, joto, unajua kabisa huyu mwanaume ni mwanaume ambaye mtamu sana. Lakini kingine, mwanaume mtamu huwa ana uteute mwingi. Unajua kuna wanaume wengine ukifika tu ndani ukianza kuchezeana naye, hata hujaanza kuchezeana naye, unakuta tayari ute anautoa mwingi, ujue hapo hamna kitu hapo, kawaida sana. Lakini ukiona mwanaume anakuwa ana ile hali uteute wake unakuwa si mwingi. Hiyo hali pia ipo hata kwa wanawake. Ukimuona mwanamke ana ute mwingi mpaka inakuwa too much, hana kei tamu. Kuna mwanamke ambaye ute mdogo, yani kumepatikana mnato mzuri, Ute tu wa kawaida, ambao mzuri hata kumwingilia unajisikia vizuri, raha. Sasa huyu mwanamke ni mtamu. Sasa ndio kwa mwanaume vile vile. Ukiona mwanaume yani mwingine mpaka kumnyonya, yani unaona kinyaa, umeelewa? Yani tu kashaloa chapa chapa. Huyo mwanaume hana utamu, sikufichi. Sasa mwanaume mtamu ana dalili zake, lakini pia wanaume watamu ni wale wanaume wengi wanakuaga warefu, sio bonge sana, sio mnene, yani wanaume fulani hivi ukimwangalia unajua huyu mtamu, huyu hamna kitu. Sasa ukutana na wale wanaume weupe. Jamani, weupe asilimia nyingi joto lao liko chini sana. Yaani wanakuwa wana mionekano mizuri, unamuona ni mweupe popote unapita naye nini, ana mvuto, lakini unakuta joto lake liko chini, si mtamu kama ambavyo mwanaume mweusi. Hali kadhalika hata kwa wadada, Wadada weupe mara nyingi si sana joto lao linakuwaga limeshuka, tofauti na ile kitu nyeusi. Mtu mweusi anakuwa na mvuto, muonekano wa kuonekana. Sasa huyo mdada mweupe ana muonekano kwa watu, akipita anaonekana sana, anaonekana mzuri, lakini huwa joto lao liko chini sana, utamu wao huwa ni mdogo, sikufichi. Kwa hiyo simaanishi kwamba si watamu au na wadharau. Nimekufundisha aina ya wanaume watamu na aina ya wanawake watamu, ili ukimuona usipate na ile hali fulani ya kutetemeka fulani. Mimi kwa leo tunaomba tu niishie hapo. Hili somo ni pana sana, siwezi kulimaliza kulidadavua kwa hapa. Nitaendelea tena kipindi kingine, nitafute mitandao yote ya kijamii. Natumia Love D TZ, YouTube, Instagram. Wale wapenzi wa mziki mzuri, mziki mtamu, naimba, naigiza, nafanya comedy, hebu ingia YouTube, andika Love D TZ, utaona mziki mzuri, mziki mtamu, mziki wenye hisia. So kesi ukisupport, ukibonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata mziki wangu mzuri, nyimbo zangu tamu, nyimbo zangu zenye hisia na zenye kupendeza kwenye masikio ya watu pia. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Bye.